Vya wanaume kujeruhi na kuwabaka wanawake nyakati za usiku wakiwa na silaha almaarufu Teleza vimeanza tena baada ya mwanamke mmoja mkazi wa mtaa wa Mwanga sokoni mjini Kigoma kuvamiwa na kujeruhiwa vibaya usiku. Kutoka Kigoma, mwandishi wetu Deogratias Nsokolo anaripoti zaidi.
Mwanaume ambaye alikuwa ameshika panga na akiwa hajavaa nguo, na alipoanza kupiga kelele alikatwa mapanga na kupoteza fahamu.
Nilivyoamka akaniambia nikae kimya. Baadaye sijamaki nikasikia upanga usoni. Kuja kumwangalia alikuwa hajavaa chochote, ana upanga na tochi kubwa.
Mwenyekiti wa mtaa wa Mwanga Sokoni amesema baada ya tukio hilo majirani waliamka na kuanza kumtafuta mtuhumiwa, lakini hawakuweza kumpata, huku kaimu mganga mfawidhi katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kigoma Maweni, Dr. Lameck Mdengo akieleza kuwa amepokea mama huyo akiwa na majeraha makubwa kichwani na kuanza mara moja kumpa matibabu, ambapo hali yake sasa inaendelea vizuri.
Kuta mtu huyo aliojeruhiwa, basi tulimchukua tukampeleka polisi majira ya saa 9 na dakika 40. Polisi wakatupa PF3, tukamchukua tukampeleka Maweni.
Nathibitisha kabisa tulimpokea katika hali ambayo yeye alikuwa hajitambui kutokana na majeraha aliyokuwa nayo kichwani na usoni. Kwa hiyo tulimpokea tukamhudumia pale mapokezi, akashonwa. Baada ya kushonwa, basi tukampumzisha wodini, na leo hii ninavyoongea hali yake sio mbaya, kwa sababu anaweza akaongea.
Kamanda wa polisi mkoani Kigoma, Martin Otieno, amesema polisi inafuatilia tukio hilo na itatoa taarifa. Nikiripoti toka mjini Kigoma, Deogratias Nsokolo, ITV.